Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakusifu, tunakuabudu, tunakutukuza. Tunakiri kwamba wewe ni Bwana, tunakiri kwamba wewe ni Mungu, tunakiri kwamba wewe ni mfalme, tena ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme na Mungu wa miungu. Tunakutukuza kwa ajili ya wakati huu na jina lako likatukuzwe saa hii. Asante Mungu wetu, asante Baba yetu, umetupa nafasi ya kuwepo mbele zako ili tuweze kushiriki maombi haya yanayofungua. Na imani yetu ni kwamba kupitia maombi haya Mungu unaenda kufungua yaliyofungwa. Mungu unaenda kuvusha kutoka kwenye vizuizi na vikwazo mbalimbali. Unaenda kuleta ngazi nyingine ya utendaji na ngazi nyingine ya mang'amuzi katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Ukalithibitishe neno hili tutakaloenda kulisikia na yale tutakayoyaomba ukayathibitishe kwa uweza wako ulio mkuu, kwa ishara nyingi na ajabu ambazo unaenda kuwatendea watu wako. Yeyote atakayelipokea neno hili, Roho Mtakatifu naomba umsaidie akalipokee kwa imani, na katika hiyo imani ukalithibitishe katika jina la Yesu Kristo. Ninaweka kila mmoja ambaye Bwana anaungana na maombi haya na anayashiriki katika mikono yako na ulinzi wako, umkinge na mabaya yote, umtenganishe na umwepushe na uharibifu, umwepushe na chochote ambacho kitaenda kumsumbua katika ufuatiliaji wake na ushiriki wake katika ibada hii na maombi haya. Ni katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayetakasa, ututakase, utusafishe, uturehemu sawasawa na fadhili zako, ukaondoe hatia kwa mtu yeyote ambaye Bwana anafuatilia maombi haya na kipindi hiki. Kwa damu ya Yesu Kristo muoshe na umtakase, na Bwana ukamuunganishe na enzi yako, ili akaweze kupokea huduma, akaweze kupokea baraka, akaweze kupokea yale mema ambayo umeyakusudia kupitia kipindi hiki. Ni katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Sema amen popote ulipo. Basi ninakukaribisha kwenye kipindi chetu cha maombi yanayofungua. Ni kipindi cha dakika 30, dakika zisizozidi au pungua 30, angalau dakika 30. Na katika kipindi hiki siku ya leo, kupitia maombi haya, ninaamini Mungu anaenda kukufungua, na hasa kwenye eneo la kazi na biashara. Haleluya, haleluya. Popote ulipo, muombe Mungu kupitia maombi haya akafungue, akalete upenyo mpya wa kifedha, upenyo mpya wa kiuchumi kwenye biashara na kwenye kazi yako, na ukaende kwenye ngazi nyingine ukimtukuza Bwana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Na nianze kwa kusoma kile kitabu cha Mithali sura ile ya 16, kitabu cha Mithali sura ile ya 16, Mithali sura ya 16 mstari ule wa 3. Biblia inasema, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Maombi ya leo nimesema tunaenda kuweka msisitizo zaidi kwenye eneo la biashara na kwenye eneo la kazi. Kitu tunachokisikia hapa, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana, ambalo la kuzingatia sana, ni katika kumkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako. Na kile kitabu cha Mithali, alafu nitarudi hapo kidogo, ngoja nikuongezee neno hili. Mithali sura ya 14 mstari wa 23 anasemaje? 14:23, Biblia inasema ya kwamba katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Hapa anaongelea faida kwenye kazi, lakini pia anaongelea hasara. Kunaweza kukawa na faida au kunaweza kukawa na hasara kwenye kazi. Anasema kwenye kazi kuna faida unapojiweka katika kufanya, lakini pia yanaweza yakawepo maneno ambayo yanaweza yakaleta hasara kwenye maisha yako, yanaweza yakaleta hasara kwenye kazi yako, kwenye biashara yako. Na sisi tunataka tumuombe Mungu kwamba aweze kusababisha biashara yako itengeneze faida, na Mungu aweze kusababisha kazi yako ifanyike kwa faida, ili katika faida hizo Mungu akapate kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kumbuka tumesema kwamba mkabidhi Bwana Kazi zako, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Katika kumkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yaweze kuthibitika, mipango yako iweze kudhihirika, mipango yako iweze kutengeneza faida, lazima uwe na utaratibu mzuri wa kumkabidhi Bwana kazi zako, wa kumkabidhi Bwana biashara yako. Uko ofisini kwako, kabidhi Bwana ofisi yako. Ukiwa nyumbani, ukiwa njiani kwenda kazini, ukiwa kazini, wakati unafanya kazi, usiruhusu wakati wote ule kutenganishwa au kufanya kazi kana kwamba uko peke yako. Hapana, lazima kwenye moyo wako, kwenye akili yako, kwenye hisia zako, kwenye mipango yako, kwenye arrangement zako zote, ujue kwamba you are never alone. Uko na Mungu na Mungu anafanya kazi pamoja nawe. Sasa kiwango cha Mungu kufanya kazi pamoja nawe kinategemea na kiwango cha wewe kumshirikisha katika kazi. Ukiamua kufanya kazi zote peke yako au kwenye biashara na unaamua kufanya biashara zote peke yako, mipango yote, maamuzi yako yote unayofanya peke yako, basi Mungu atasimama kando na atakuangalia unavyoendelea na kazi yako. Lakini ukimshirikisha kwa njia ya maombi, ukimuingiza, ukimuuliza, ukitaka ushauri wake, ukitaka maelekezo yake kwenye biashara, Mungu atahusika. Na hapo ndipo ambapo kama mtu wa Mungu unakuwa kwenye mpango, kwenye njia ya kutengeneza faida. Tunataka kutengeneze faida. Kazi yako ifanye kwa faida, biashara yako ifanye kwa faida, kwa sababu ni interest ya Mungu. It is the interest of God kuhakikisha kwamba you are making profit, not loss. Kwenye kile kitabu cha Isaya nikusomee tena hiyo sehemu, alafu tutaingia kwenye kuomba. Kumbuka lengo letu hasa ni kuomba. Kwa hiyo ninakuletea maneno haya kuweka msingi wa maombi, na kwa sababu hatuombi tu kutoka hewani, hatuombi tu kama tunavyotaka au kwa hisia zetu, tunaomba kwa mwongozo wa neno la Mungu, tunaomba kwa mwongozo wa Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu anatumia maandiko haya. Kwa hiyo tunatumia haya maandiko kama mwongozo wa Mungu ili tujue yale yanayotupasa kufanya. Haleluya. Angalia kile kitabu cha Isaya sura 48, kitabu cha Isaya sura ile ya 48 na ule mstari wa 16 hadi wa 17. Lakini mimi nitakusomea ule mstari wa 16, mstari wa 16 hadi wa 18, mimi nisome ule wa 17. Anasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Angalia, Mungu anasema anakufundisha upate faida na anakuongoza kwa njia ile ikupasayo ili ukapate faida. Mungu hayuko interested na hasara. Kwa hiyo kuna hasara yoyote kazini kwako, kuna hasara yoyote kwenye biashara yako, kuna hasara yoyote inayoendelea hapo, Mungu usimsingizie. Jiconnect na Mungu kwa upya, utafute akufundishe. Mungu anaweza akakufundisha biashara, kazi, profession yoyote ulionayo. Wewe ni daktari, wewe ni muhasibu, ni mwanasheria, wewe ni mtu wa eneo gani? Uko kwenye eneo la siasa, uko kwenye eneo gani? Eneo la sayansi, uko kwenye eneo la hati, sanaa, chochote kile ambacho unakifanya, profession yoyote iliyopo, iliyo halali na ya kweli, basi Mungu anaweza akafanya kazi na wewe kwenye hilo eneo na akawa mshauri wako mzuri sana wa kibiashara, mshauri wako mzuri sana kazini, mshauri wako mzuri sana huyu. Kwa ushauri wake utatengeneza faida, kampuni yako itatengeneza faida, taasisi yako itatengeneza faida, shirika lako litatengeneza faida, na kutakuwa na ukuaji, kutakuwa na ukuaji na ukuaji endelevu, kutakuwa na ukuaji kwa sababu Mungu ni Mungu wa ukuaji, ni Mungu anayekutoa utukufu mmoja kukupeleka utukufu mwingine. Tumesoma kwenye ile kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 3 ya kwamba mkabidhi Bwana kazi zako na sema mawazo yako yatathibitika. Na unapomkabidhi Bwana na kazi zako na mawazo yako yaweze kuyathibitisha, ni kwa njia hii. Yeye utakapojikabidhi, unamkabidhi kila kitu chake, na wewe mwenyewe unajikabidhi kama mtendakazi, basi Mungu anachukua jukumu la kukufundisha biashara, anachukua jukumu, anakupa business skills, anakupa ile administration ya biashara yako, anakupa ujuzi, anakupa maarifa, anakupa hekima. Kwa sababu katika biashara na kazi kila wakati unajikuta kwenye point ya kufanya decision. Kazi na biashara is about the decision making. The good you are at making decision. Na kwa sababu Mungu ndiye anayejua riski zilizopo. Mungu ndiye anayejua kesho kuna nini. Mungu ndiye anayejua baada ya muda fulani nini kinatokea. Unaweza ukawa smart sana, na mimi hiyo nakupongeza ulivyo smart katika hali ya kibinadamu, kwa akili ambazo pia bado ni Mungu kakujalia, kwa jinsi, kwa taaluma yako na uzoefu ulionao ni kitu kizuri, na ujuzi ulionao ni kitu kizuri, uwezo ulionao kwenye eneo lako hilo ni kitu kizuri, maarifa ulionayo ni kitu kizuri sana.
Lakini usiruhusu kufanya kazi peke yako. Bado Mungu anayo nafasi, tena si nafasi ndogo, ni nafasi kubwa sana kwa ajili yako na kwa ajili ya biashara yako. Kwa hiyo tunasema mkabidhi Bwana kazi zako, mkabidhi biashara yako, mkabidhi wateja wako, mkabidhi mipango yako, mkabidhi ratiba zako, mkabidhi maamuzi unayotaka kufanya, muulize. Kabidhi mikutano yako, unaenda kwenye vikao vya kikazi, vikao vya kibiashara, mkabidhi Mungu ili aweze kuwa nawe. Unaingia kwenye mkutano wa kibiashara, unaingia kwenye kikao cha kikazi, mwambie Mungu twende pamoja, mwambie Mungu tuwe pamoja kwenye hichi kikao. Ndio namna ya kujikabidhi na kukabidhi kazi zako na mambo yako. Unakabidhi, mwambie Mungu, kabidhi, unakabidhi kinywa chako, unakabidhi maneno. Unamwambia Mungu, kinywa changu kisiseme neno lolote ambalo unajua halisio. Kwa hiyo Mungu atumie kinywa chako. Na unamwambia Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu anasema ndiye atakayesema ndani yetu wakati ule tunapokuwa tunamhitaji. Kwa hiyo unamwambia Mungu, sema ndani yangu na nifundishe. Unapoweka mipango yako, unapokabidhi ratiba zako, unazikabidhi kwa Bwana, na Bwana atakupa ratiba nzuri, atakusahihisha. Unapeleka kila kitu unachokifanya, however smart you are. Ukishafanya arrangement zako, ziweke mezani kwa Mungu, ndiye bosi. Hata kama wewe ndiye bosi, basi unaye bosi juu yako. Na lazima utambue hiki wakati wowote unapokuwa kazini, utambue ninaye bosi mwingine hapa hapa na wala hayuko mbali. Napomaliza kufanya kazi zangu na mipango yangu, ya lile faili namsogezea bosi wangu. Unamsogezeaje Mungu ambaye ni bosi wako? Kwa maombi, kwa neno tu kwamba Bwana, naomba unitazamie kazi hii, uione, mark it, onyesha kama iko sawa au haiko sawa, uisahihishe. Kwa hiyo unapokuwa na utaratibu kama huo, unajikuta kwamba sasa unaweza ukafanya kazi vizuri na Mungu, na ndiyo kujikabidhi. Tunasema mkabidhi Bwana kazi zako. Hii ni kitu cha muhimu sana. Mkabidhi kwa njia ya maombi, mkabidhi kwa dialogue. Mungu unaongea naye yale mawazo yako, unapokuwa unamhoji, unamwambia Mungu nisaidie, nifundishe hiki, nielekeze hiki. Unaongea huko kwenye mkutano, lakini ndani yako unasali, unamwomba Mungu, nipe mawazo sahihi, nipe maneno sahihi, nipe mipango sahihi, nipe mikakati sahihi, nipe mbinu sahihi, nisaidie hapa namna gani naweza unakabidhi biashara yangu, unahitaji biashara yangu itengeneze faida zaidi. Anasema atakufundisha ili upate faida zaidi. Kwa hiyo anaweza akakutoa kwenye hasara na akakupeleka kwenye faida. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie Mungu aongoze maamuzi yako, aongoze matamshi yako, aongoze mikataba yako. Unataka kuingia mikataba ya kikazi na kibiashara, ikabidhi kwanza kwa Bwana. Unataka kuingia kwenye partnership yoyote ya kibiashara au kwenye kazi, kabidhi kwanza kwa Bwana. Mkabidhi Bwana. Na unapokuwa unamkabidhi Mungu, Mungu atasema okay, au Mungu atasema hapana. Anazo njia zake tofauti tofauti. Si lazima uisikie sauti ya Mungu moja kwa moja, lakini Mungu ana njia nyingi za kusema na wewe na ana njia nyingi za kukufanya ufuate kile anachokitaka. Anachotaka ni commitment, anachotaka ni dhamira ya dhati ndani yako kwamba unataka uongozi wake, unataka influence yake, unataka mawazo yake, unataka aingilie kati katika kile unachokifanya. Hilo linapokuwa ndani ya moyo wako kwa dhati kabisa, linaruhusu Mungu kuoperate. Na wakati mwingine Mungu anaoperate in a way kwamba hata haujui, kwa sababu anaweza akaingia kwenye akili yako akaweka, ukaona ni wewe unawaza, kumbe ni Mungu anawaza ndani yako. Ukaona unaamua, kumbe ni Mungu anaamua ndani yako. Kwa nini? Inategemea na ile level ya kusurrender, level ya kujicommit kwa Mungu, level ya kusema kwamba Mungu take over, pamoja na degree ulizonazo, pamoja na shule ulizoenda, pamoja na vyuo ulivyoenda, ni vitu vizuri sana, ni vizuri sana. Huko nako Mungu ameweka maarifa kwa jinsi ya wanadamu, lakini katika utendaji wako kwenye practice, in your daily practice, your practice yako ya kila siku, unamhitaji Mungu kuliko kawaida. Na ukifanya hiyo dhamira, ukifanya hayo maamuzi na ukayasimamia, nakwambia utapata faida baada ya faida katika jina la Yesu Kristo. Maana Bwana atakuongoza kwa njia ikupasayo, kama tulivyosoma hiyo 48 mstari wa 17. Atakuongoza kwa njia ikupasayo kupata faida. Atakuongoza kwa njia ikupasayo kuinua mtaji wa kampuni yako, mtaji wa biashara yako. Atakuongoza kwa njia ikupasayo kuongoza watumishi wako au watu walio chini yako, au kukamilisha jukumu fulani ambalo mkuu wako wa kazi amekupatia. Na kupata faida ni nguvu, na kupata hasara ni nguvu. Mungu anakupa hii nguvu ya kupata faida, na leo tutamuomba Mungu aachilie hiyo nguvu ya kupata faida kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na ile nguvu ya kupata hasara ambayo inaweza ikawa iko kwenye maneno, Ambayo inaweza ikawa iko kwenye mipango ulionayo, ambayo inaweza ikawa iko kwenye mikakati ulionayo, ambayo inaweza ikawa kwenye njia unazozipitia, ambayo inaweza ikawa kwenye connection zako za kibiashara. Lakini kuna connection fulani ulionayo ambayo inatengeneza hasara. Kuna connection ulionayo au kuna mkataba ulionao unaweza leo ukakutengenezea faida kidogo, lakini Mungu anajua baada kuna parameters zitabadilika, mambo yatabadilika kesho na kesho kutwa, vitu fulani vitaibuka ambavyo kwa sasa kwa akili yako huwezi you cannot foresee. Hata kama una elimu ya risk management ndio, forecasting ya riski zinazotarajiwa ndio, hiyo yote ni ubinadamu. Yuko Mungu ambaye ukimwengage katika hiyo akili na maarifa ulionayo, basi utaweza kwenda kwenye kiwango kizuri sana na ambacho kitakuhakikishia faida baada ya faida, ukuu baada ya ukuu, katika jina la Yesu Kristo. Sema ameni kama umenielewa kwa mafundisho hayo mafupi. Sasa nataka tuombe pamoja. Nataka tuombe pamoja. Kwanza ombi letu la kwanza, tumuombe Mungu rehema na msamaha kwa namna ambavyo umekuwa hujikabidhi, hukabidhi kazi zako na mawazo yako na mipango yako na ratiba zako. Tendency ya wewe kukabidhi Mungu biashara yako na kazi yako imekuwa hairidhishi ama haipo kabisa, au kama ipo ni kwa kiwango kidogo ambacho kinamruhusu Mungu pia afanye kazi kwa kiwango kidogo. Lakini sasa tunataka tumuombe Mungu rehema kwamba Mungu aturehemu na Mungu akurehemu pale ambapo hukufanya vizuri katika kukabidhi na kujikabidhi, kukabidhi kazi yako, kukabidhi biashara yako na mawazo yako kwa Mungu. Haleluya. Sema: Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nimesikia neno lako, nimetambua kwamba nimefanya makosa kwa namna ninavyojikabidhi na kukabidhi kazi zangu, kukabidhi biashara yangu, kukabidhi mipango yangu, kukabidhi ratiba zangu, kukabidhi vikao vyangu, kukabidhi mikataba yangu, yale yote yanayohusiana na kazi. Mara nyingi sikuyakabidhi sawa sawa, nimeyakabidhi juu juu tu, nimejikabidhi mimi mwenyewe juu juu tu, sikwenda kwa kina, sikukuruhusu ingie sana. Na kwa hiyo mara nyingi nimepata shida kwenye kazi, nimepata shida kwenye biashara, nimeishia kupata hasara, migogoro kazini, migogoro ya kibiashara, nimeishia kudhulumiwa. Ninakuomba Mungu katika jina la Yesu Kristo unirehemu, unisamehe, unitakase, unioshe kwa damu ya Yesu Kristo kwa kushindwa kujikabidhi na kukabidhi biashara yangu, kukabidhi kazi yangu kwa kiasi kinachofaa, kwa kiasi kinachotakiwa. Katika jina la Yesu ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe. Asante Mungu wetu na asante Baba yetu. Katika jina la Yesu ninakushukuru kwa kunisamehe, kwa kunirehemu, na nimetambua ya kwamba nitaongeza kiwango cha kukabidhi na kujikabidhi kwa ajili ya kazi na kwa ajili ya biashara. Katika jina la Yesu, nikiwa nyumbani, nikiwa njiani, nikiwa eneo la kazi, nikiwa eneo la biashara, nitakabidhi. Wakati nafanya biashara, wakati nafanya kazi, wakati niko kwenye vikao, natekeleza majukumu yangu, nitaendelea kujikabidhi, nitaendelea na kukabidhi kwa Mungu wangu katika jina la Yesu, amen. Mpe Bwana makofi mengi, mshukuru Mungu kwa sababu umepata hayo maarifa, umepata hayo mang'amuzi. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unachohitaji ni maarifa ya Mungu. Pamoja na hayo maarifa ya kibinadamu ulionayo, ongeza na maarifa ya Mungu. Na sio tu chukue maarifa ya Mungu mwache Mungu, hapana. Chukue Mungu na maarifa yake, chukue Mungu na hekima yake, chukue Mungu na ufahamu wake, chukue Mungu na ujuzi wake, uende naye na uwe naye field, uwe naye mahali pako pa kazi, uwe naye mahali pako pa biashara, uwe naye kwenye vikao, uwe naye kwenye conference mbalimbali za kibiashara au za kikazi, uwe naye katika mazingira yote, wakati wote, kwa imani. Hivyo ndivyo tunafanya kazi na Mungu katika jina la Yesu, amen. Sasa nataka niombe Mungu aweze kuingilia kati, aachilie kwa namna ya kipekee nguvu ya kupata faida. Na tunasema zile nguvu za kupata hasara tunataka tuzipige, tunataka tuzibomoe. Maana kama nilivyosema, faida ni nguvu, kupata faida ni nguvu, kupata hasara ni nguvu. Na kama nilivyokuambia, hii nguvu inafanya kazi kwenye akili, kwenye ufahamu, inafanya kazi kimwili, kiroho, inafanya kazi kupitia mipango, kupitia connection ulizonazo, kupitia arrangement, ratiba ulizonazo, kupitia mipango na mikakati mbalimbali ya utekelezaji na utendaji wako kwa ujumla. Hii nguvu inafanya kazi kama ni ya faida au ni ya hasara. Sasa twende tukamwombe Mungu kwamba kila nguvu ya kupata hasara kwenye maisha yangu iondoke. Haleluya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, popote ulipo, tunaenda kuomba kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasimama mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakusifu, tunakuabudu, tunakutukuza na tunakuomba Mungu mwenye nguvu nyingi, Mungu mwenye uweza mkubwa, kwa rehema zako tumesikia neno lako, kwa neema yako tumesikia neno lako, na ya kwamba Bwana, yako maneno yanayoleta hasara, viko vitendo vinavyoleta hasara, iko mipango inayoleta hasara, ziko connections zinazoleta hasara, ziko ratiba za maisha au za kibiashara au za kikazi zinazoleta hasara. Chochote kinacholeta hasara naomba unitenganishe nacho, na mimi nakuombea kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akutenganishe na chochote kinachosababisha hasara kwenye biashara yako na kwenye kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Chochote kinachosababisha, aina yote ya biashara ulionayo, aina yote ya kazi ulionayo iliyo halali, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu nyingi, Mungu mwenye uweza mkubwa, aingilie kati kazini kwako, akutenganishe, aondoe mazingira, akutenganishe na hivyo vyanzo vya hasara kwa jina la Yesu Kristo. Akutenganishe na vyanzo vya hasara katika jina la Yesu Kristo. Mungu akutenganishe na hivi vyanzo vya hasara au visababishi vya hasara viko vya kiroho na viko vya kimwili, viko vya kiakili, viko vya kimazingira, viko vya kimazoea katika jina la Yesu Kristo. We don't care, we don't mind ni aina gani kinayosababisha hasara kwenye kazi yako, kwenye kampuni yako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akutenganishe na aitenganishe kampuni yako na shirika yako na taasisi yako, aitenganishe na hicho chanzo cha hasara katika jina la Yesu Kristo. Maneno yanayoleta hasara yalitamkwa na watu, yalitamkwa na mtu wakati wowote, mahali popote, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Utenganishwe na hayo maneno ya hasara, utenganishwe na hiyo mipango ya hasara ulionayo, unaotekeleza. Unauona mpango ni mzuri, lakini ndani yake umebeba hasara. Unaona unao mkakati mzuri wa kikazi, wa kibiashara, lakini ndani yake umebeba hasara. Unaona unazo mbinu nzuri kwa jinsi ya, lakini ndani yake zimebeba hasara. Unazo ratiba fulani ya kuamka, ratiba ya kuingia na kutoka kazini, ratiba ya kufanya hiki na kile, ratiba ya kutekeleza mpango fulani, lakini kumbe ratiba hiyo na timing yake sio sawa sawa, imebeba hasara. Kwa damu ya Yesu Kristo utenganishwe na vyanzo vyote vya hasara kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia Roho Mtakatifu juu yako akusaidie, akutenganishe. Ninaachilia damu ya Yesu juu yako ikutenganishe na vyanzo vya hasara kwenye kazi yako, vyanzo vya hasara kwenye huduma yako, vyanzo vya hasara kwenye utumishi wako, vyanzo vya hasara kwenye kazi zako, vyanzo vya hasara, vyanzo vya hasara. Unafanya kazi kubwa, unafanya kazi ndogo, biashara kubwa, biashara ndogo, haijalishi rank ulionayo, cheo ulichonacho, ni mkurugenzi, ni afisa mtendaji mkuu, wewe ni mfagiaji, chochote, eneo lolote la kazi unalolisimamia, chanzo chochote cha hasara tunakiteketeza kwa moto kwenye ulimwengu wa roho, tunateketeza kwa moto kwenye ulimwengu wa roho, tunateketeza kwa moto kwenye ulimwengu wa roho. Kinapoteketea kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili kitaondoka. Utashangaa unaachana nacho, utashangaa hauna interest tena na hizo mbinu, utashangaa unapata mawazo mapya, utashangaa unapata mbinu mpya, utashangaa unapata ufahamu mpya, kwa sababu ile nguvu ya hasara imeondolewa, ile chanzo cha hasara kimeondolewa katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Unajua biashara yako, unajua kazi yako, unajua cheo chako, unajua nafasi ulionayo kazini, unajua nafasi ulionayo kazini. Inawezekana ni maneno ya watu yanayokusonga, unashindwa kuproduce, unashindwa kuzalisha, unashindwa kufikia target za kampuni, unashindwa kufika kwa sababu ya maneno, kwa sababu ya misongo ulionayo. Inawezekana ni family conflict, ni migogoro ya kifamilia imekuzonga. Inawezekana ni migogoro kwenye mahusiano, ina consume akili zako, ina consume mawazo yako, ina consume hisia zako, hauwezi kuconcentrate, hauwezi kutulia. Kwa damu nasema chanzo chochote kinachosababisha underperformance, kinasababisha utendaji ulio duni, kinasababisha kutenda chini ya kiwango, katika jina la Yesu Kristo, utendaji wowote ulio chini ya kiwango unaopelekea hasara, unaopelekea hasara, unaopelekea hasara, unaopelekea hasara, kwa jina la Yesu Kristo tunasambaratisha, tunaangamiza, tunateketeza kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Haribu, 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 haribu chochote ambacho ni chanzo cha hasara. Roho Mtakatifu akuongoze. Unajua mazingira ya kazini kwako, unajua mazingira kwenye biashara yako, unajua Mazingira yako unayafahamu sana, na Roho Mtakatifu akuongoze, atumie hayo mazingira, akusemeshe, akwambie hiki ndicho chanzo, hiki ndicho chanzo cha hasara, hiki ndicho chanzo cha kutokuzalisha zaidi, hicho ndicho chanzo cha kutokufikia malengo, hiki ndicho chanzo. Inawezekana ratiba yako, inawezekana hisia zako, inawezekana mipango yako, inawezekana ni vyombo unavyovitumia kwenye kazi, vitendea kazi ulivyo navyo, unatakiwa ubadilishe katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana ni mashine ulizonazo kwa damu ya Yesu Kristo, inawezekana ni mashine ulizonazo zinashindwa kuzalisha, zinashindwa kupeleka kwenye faida, zinakupeleka kwenye hasara. Inawezekana ni mifumo ya mawasiliano ulionayo, inawezekana ni mifumo ya kiteknolojia ulionayo. Kwa damu ya Yesu Kristo ukaangalie mfumo ulionayo, ukaangalie watu ulionao. Inawezekana kuna watu wako kwenye maisha yako wanasababisha hasara. Bwana akutenganishe na hao watu, akupe neema ya kuwagundua, akupe neema ya kuwatambua, akupe neema ya kuachana nao. Nami naamuru kwa jina la Yesu Kristo, utenganishe na watu wa aina hiyo, tenganishe na hizo connection, tenganishe na hizo connection zote zinasababisha hasara kwa damu ya Yesu Kristo. Hata kama ni marafiki zako, ni maswaiba wako, ni watu wako wa karibu sana, lakini kama wanaleta hasara, utenganishe nao kwenye hilo eneo katika jina la Yesu Kristo. Tenganishe na hayo mawazo, tenganishe na hizo mbinu, tenganishe na hiyo mikakati ulionayo, tenganishe. Inawezekana imepitwa na wakati, haizalishi tena, ilifanya kazi wakati fulani, lakini sasa unataka mikakati mipya, unataka mbinu mpya, unataka mipango mipya, unataka masoko mapya kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akukutanisha na masoko mapya kwa jina la Yesu Kristo, akupe masoko mapya yatakayoleta faida kwenye kazi yako, leta faida kwenye biashara yako katika jina la Yesu Kristo. Omba, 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 endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Tunaomba Mungu aingilie kati kwenye kazi ili upate faida, uondoe hasara, ondoa hasara kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Vyanzo vingine ni vya kiroho, vyanzo vingine ni roho tu, ni mapepo tu yapo, ni mateto na mapepo ya kifamilia au mapepo ya kieneo, ni nguvu za giza, ni uchawi, ni uganga umefanyika juu yako kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna uchawi umefanyika ili kuua kampuni yako, kuua kazi yako, kuua hata kama mipango yako iko mizuri namna gani, lakini kama liko pepo pale linapotosha, linaharibu, linavuruga. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaachilia moto, achilia moto kwenye kazi yako. Tunapiga kila roho, tunapiga kila roho, piga kila roho, piga hizo roho, piga hizo roho za hasara, piga hizo roho, piga uchawi, piga uganga, piga ushirikina kwa jina la Yesu Kristo. Na mimi natuma moto popote ulipo, unaponifuatilia, natuma moto wa Roho Mtakatifu hapo ulipo, natuma moto kwenye ofisi yako, natuma moto kwenye kitu ulichokalia, natuma moto kwenye meza yako, natuma moto kwenye kompyuta yako, natuma moto kwenye mashine unazozitumia kazini kwako. Ninatuma moto, natuma moto, natuma moto kwenye hicho chumba, kwenye kona za hicho chumba, ninapeleka moto, ninapeleka moto kwenye kila kifaa, kwenye kila kifaa. Ninawatakasa hao wafanyakazi ulionao, wafanyakazi wenzako walio juu yako, walio chini yako, ninapeleka moto, ninazima, ninazima uchawi, ninazima kama yuko mwenye hirizi, anayo hirizi inaleta vurugu kwenye kampuni, inaleta vurugu ofisini, tunazima hizo hirizi kwa jina la Yesu Kristo, tunazifunga, tunaziunguza kwenye moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Amezuia promotion yako, amezuia promotion yako, tunapiga, tunapiga kwa jina la Yesu Kristo. Piga, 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 peleka moto, peleka moto, peleka moto. Na mimi napeleka moto kwa hao waliozuia, walioblock, wameblock, wamezuia, wameblock promotion yako, wameblock appointment yako, appointment yako wameizuia, wameishikilia mahali kwa nguvu za giza, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunapiga, tunabomoa, tunaharibu, tunaangamiza, tunaangamiza. Tumepewa mamlaka ya kanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachotudhuru. Kwa tunayo imani, tunalo neno la Bwana, tunapiga hao nyoka na nge, tunapiga kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunapiga kila uchawi, tunapiga kila uganga uliofanyika kazini kwako, umefanyika dukani kwako, umefanyika kwenye duka lako, umefanyika kwenye duka lako. Tunateketeza hizo hirizi, tunateketeza walichochimbia kwenye milango, kwenye geti, tunapeleka moto getini, tunapeleka moto kwenye milango, tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto kuteketeza uchawi wao, teketeza ngome zao, teketeza hila zao, teketeza, teketeza, teketeza. Omba, omba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Roho Mtakatifu anakusaidia, damu ya Yesu Kristo ipo inakusaidia. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Omba kwa imani, Mungu anafanya, Mungu anafanya ndugu zangu. Mungu anafanya, Mungu anafanya. Neno unalolisema si neno lako. Unapolitamka kwa jina la Yesu, ukatamka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ukatamka kwa imani, Mungu anafanya. Mungu analithibitisha neno la mtumishi wake. Mungu analithibitisha kwenye kazi yako. Ninakwambia mambo yanaenda kubadilika, mambo yanaenda kubadilika, mambo yanaenda kubadilika, mambo yanaenda kubadilika, mambo yanaenda kubadilika ofisini kwako. Waliokuwa na Wanakuonea wivu, wanakuonea wivu, wanakuhujumu kwa jina la Yesu Kristo. Tunapiga hizo roho za wivu, hizo hujuma kazini, hujuma maofisini, tunapiga, tunabomoa, tunabomoa, tunabomoa hila mbalimbali wanazokufanyia, wanakuchongea, wanainua maneno juu yako, wanakusemea huku na kule, wanachafua jina lako ili kuzuia maendeleo yako na performance yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu anaachilia uweza wake sasa kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hasara zimeteketezwa, hasara zinaenda kuungua, hasara zinaenda kuungua. Hivyo vinasa sauti, roho za ufuatiliaji, roho za ufuatiliaji, spirit of monitoring, monitoring spirits, monitoring spirits. Hizo roho za hasara, hizo roho za hasara zimeteketezwa, zimesambaratishwa, zimeangamizwa kwenye maisha yako, kwenye nafsi yako, katika jina la Yesu Kristo. Baba wa milele, pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, kwa kuwa umetenda, umewaangamiza. Na tunakuomba sasa Bwana, uachilie faida, uachilie roho ya faida, roho nguvu ya kutengeneza faida, achilia nguvu ya kutengeneza faida, achilia kwa wajaze watu hawa na uwezo mkubwa wa kufanya kazi, utendaji mkubwa, akili isiyokuwa ya kawaida, maamuzi sahihi, hekima iachiliwe juu yako, maarifa yaachiliwe juu yako, katika jina la Yesu Kristo. Katika utendaji wako uvutie walio chini yako, walio juu yako, waseme huyu ndiye mtu tuliyekuwa tunamtaka, huyu ndiye mtu tunayemtaka. Analeta solution, analeta solution, analeta solution, analeta solution. Thamani yako ikaongezeke kazini kwako, thamani yako ikaongezeke kwa namna isiyokuwa ya kawaida, kwa namna ya ajabu sana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya kupata faida ingie ndani yako, kwenye akili zako, kwenye ratiba zako, kwenye mipango yako, arrangement zako zote zireflect faida, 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 upate faida. Vunja rekodi baada ya rekodi, weka rekodi, vunja rekodi, weka rekodi mwenyewe, vunja rekodi mwenyewe ya faida, weka rekodi, vunja rekodi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Weka rekodi, vunja rekodi ya mapato mazuri, katika jina la Yesu Kristo. Weka rekodi mpya, weka rekodi mpya, weka rekodi mpya, weka rekodi mpya ya mapato kwenye kampuni yako, weka rekodi mpya ya mapato. Profile yako ibadilike, profile yako ibadilike, profile yako ibadilike katika jina la Yesu Kristo. Riakapoposika. Sante Roho Mtakatifu, wajaze nguvu ya kupata faida, wape akili za kupata faida, wape mawazo ya kupata faida, wape neema ya kupata faida, wape kibali cha kupata faida. Ninaomba kwa ajili ya kibali cha kupata faida, ninaomba kwa ajili ya kibali cha kupata faida katika jina la Yesu Kristo. Sante Mungu wetu, sante Baba yetu wa mbinguni, sante Mungu mwenye nguvu, sante Mungu mwenye uweza. Roho Mtakatifu, ninawaachilia mikononi mwako hawa, ninawaachilia mikononi mwako. Kile kilichokuwa kinafanya hasara kwenye maisha yao kimeondolewa, kimeteketezwa, kimeangamizwa, kimesambaratishwa katika jina la Yesu Kristo. Kile kilichokuwa kinasababisha hasara kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kimeangamizwa, kimeteketezwa, kimebomolewa, kimeangushwa, hakipo tena katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu ameinua ndani yako roho, ameinua faida, ameinua nguvu ya kutengeneza faida. Utatengeneza faida, utatengeneza faida baada ya faida katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru, tunakutukuza. Sante Mungu wa ajabu, sante Mungu ambaye Bwana umeweka neema ya kipekee ya kukabidhi kazi zetu, kukabidhi mawazo yetu, kukabidhi mipango yetu. Faida inaanzia hapo katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Pigie Bwana makofi, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie asante, asante, asante. Na nimalize kwa kusema kwamba inaanza na kujikabidhi na kukabidhi kazi yako. Kabidhi vizuri kazi yako, jikabidhi vizuri wewe mwenyewe, kabidhi akili zako, fahamu zako, kabidhi afya yako, kabidhi vitu, ratiba zako, mipango yako, vitu uwe na utaratibu wa kawaida wa kuvikabidhi, sio mara moja, sio mara mbili, sio kabidhi as much as you can, kabidhi as often as possible. Kabidhi, mwambie Mungu kwa maneno machache tu, Baba, katika jina la Yesu ninakukabidhi hiki, nakukabidhi hiki, nakukabidhi hiki. Ongeza ushirika wako, ongeza kutafuta maoni yake, ongeza kutafuta mawazo yake, na utakapofanya hivyo, nia yako ya ndani Mungu atakuja, itamkaribisha Mungu, atakaa ndani yako. Uko kwenye mashine, wewe ni mtaalamu, Mungu atakupa ubunifu usiokuwa wa kawaida, na hivyo biashara itakuwa, itaongezeka, faida itapatikana, wateja watakuja katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen.
Bwana makofi mengi na vigelegele. Asante Yesu, asante Baba. Asante.
Tunakushukuru kwa maana fadhili zako ni za milele.
Tunakushukuru kwa maana fadhili